Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, ni ziara ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Na hapa tulipo ni makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Chamwino jijini Dodoma. Sisi Ulinzi Channel tuko tayari kukuonesha ziara nzima ya Waziri wa Ulinzi kutokea hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nyuma ya kamera ni director wangu Lazarus Masanja. Mimi nikupeleke moja kwa moja tujionee ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Kabla sijaendelea, nitumie nafasi hii niendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuniamini na kunipa majukumu ya kumsaidia katika kusimamia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Niendelee kumshukuru sana rais wetu na kumwahidi sitamwangusha katika majukumu haya ambayo ameniamini, na niwaombe Jeshi la Kujenga Taifa muungane pamoja nami na kuhakikisha tunamsaidia vyema rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiye Amiri Jeshi Mkuu. CNS na viongozi wote mlioko hapa, mimi nishukuru kwa fursa mlionipa ya kuwa na kikao cha ndani na kwa ratiba ambayo imeelezwa vyema na CNS. Baada ya kikao hiki tutapata fursa ya kuwa na kikao cha nje.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa Mbunge, naomba nikukabidhi hii plaque kama sehemu ya kumbukumbu yako kwamba uliwahi kufika National Service, na wakati wote hata popote utakapoiweka, iwe ni nyumbani au ni ofisini, utakuwa unakumbuka ujio wako siku ya leo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nashukuru sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa.
Ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyotoka kusema MC kwamba jukumu langu ni utambulisho, na baada ya hapo niweze kumkaribisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa aweze kutoa neno na kisha kukukaribisha wewe Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ulivyopewa taarifa juu ya majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa, sasa hapa labda ningependa nikiwatambulisha kwa makundi muweze kupunga mkono ili Mheshimiwa Waziri aweze kuona uwepo wenu hapa. Kwa hiyo tukianza, kaimu kamanda makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na wana makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa wote pungeni mkono ili Mheshimiwa Waziri aweze kuwaona. Lakini pia vile vile yupo kamanda kikosi 834 Luteni Kanali Mbanga ambaye pia ameongozana na Mr. SM pamoja na baadhi ya maafisa na askari kutoka katika kikosi cha 834. Pungeni mikono kwa Mheshimiwa Waziri. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Waziri, umeona kuna vikundi vya burudani hapa Mbue, Kanali Ngata, lakini pia vile vile kuna wakuu wetu wa matawi, labda nikiwataja tu mmoja mmoja. Yupo kaimu mkuu wa tawi la mafunzo Kanali Molo, lakini pia vile vile yuko mkuu wa tawi la huduma za sheria Kanali Rutahiwa, lakini pia vile vile yupo kaimu mkuu wa tawi la usalama na utambuzi Luteni Kanali Makame, lakini pia vile vile kuna wakurugenzi wote wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na staff officers katika kurugenzi hizo, pungeni mkono. Kwa hiyo hawa unaowaona Mheshimiwa Waziri ni baadhi tu ya maafisa wanazimu pamoja na askari na vijana na watumishi wa umma. Kuna watumishi wa umma, labda watumishi wa umma naomba msimame popote mlipo. Mheshimiwa Waziri, ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa wapo watumishi wa umma ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Wapo ambao wanafanya kazi katika upande wa kilimo, mifugo, lakini pia wapo wanaofanya kazi katika ofisi za fedha na ofisi za manunuzi. Kwa hiyo hawa walioko hapa ni baadhi tu ya watumishi wa umma wanaofanya kazi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya utambulisho huu sasa, ningependa nimkaribishe mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ili aweze kutoa neno na kisha kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili uweze kuongea na hadhara hii. Afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, karibu kwa ajili ya kutoa neno.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, awali yoyote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kuwa hapa katika afya njema muda huu. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya maafisa, askari, vijana pamoja na watumishi wa umma waliopo Jeshi la Kujenga Taifa, napenda nitoe pongezi za dhati kabisa kwako wewe kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Uteuzi huo, Mheshimiwa Waziri, unadhihirisha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais alivyo na imani kubwa kwako wewe katika utekelezaji wa majukumu ya serikali na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Mheshimiwa Waziri, naomba nikushukuru kwa dhati kabisa kwa kutenga muda wako na kuja kutembelea makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa na kuonana na maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma, na kisha nadhani utazungumza nao.
Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana. Toka kuteuliwa kwako leo ni mara ya tatu umekuja makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nakumbuka mara ya kwanza tarehe 5 ulikuja hapa mwezi huu wa 10 kuja kwenye kikao cha kamati tendaji ya JKT. Lakini vile vile tarehe 7 ulikuja hapa makao makuu ya JKT kwenye eneo hili hili wakati wa kuja kuzindua mitambo ya kilimo kwa ajili ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo leo ni mara ya tatu ndani ya mwezi mmoja. Tunakushukuru sana, huo ni upendo wa dhati. Maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma tulioko hapa leo tumepata bahati ya kutembelewa na waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa ni ziara rasmi katika kujitambulisha katika jeshini na maeneo yote ambayo yako chini ya maelekezo yake. Ni vyema tukawa makini kumsikiliza kwa yale yote atakayotupatia ili tuweze kuyafanyia kazi na hatimaye tuweze kutekeleza majukumu yetu kikamilifu kwa maslahi mapana ya JKT, Jeshi la Wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, mbele yako ni maafisa, askari na watumishi wa umma walioko Jeshi la Kujenga Taifa ambao wana shauku kubwa sana la kukusikiliza wewe Mheshimiwa Waziri wao siku hii ya leo tarehe 22 mwezi wa 10 2022. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Waziri, naomba nisiwe msemaji sana, nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii ya wana makao makuu ya JKT. Karibu sana Mheshimiwa.
Niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na hatimaye kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa imani kubwa alionayo kwangu, kwa kuniamini na kuniteua kuiongoza wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Lengo la ziara yangu ni kufahamiana na kujitambulisha kwenu na pia kupata ufahamu wa shughuli mnazozifanya. Katika mpango wa ziara yangu, nimeona nianze na kutembelea makao makuu ya kamandi zetu. Ni busara kuanzia juu ili kupata picha pana ya jinsi majeshi yetu yanavyofanya kazi. Nikiendelea katika vikosi na viteule chini ya kamandi zetu, ninakuwa tayari nina picha kamili kubwa na ya jumla. Nitumie nafasi hii, Meja Jenerali Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na maafisa, maaskari, vijana na watumishi, kukushukuru na kuwashukuru wote, kwanza kwa makaribisho mazuri toka nimeingia hapa asubuhi. Niwashukuru sana kwa makaribisho hayo. Lakini vile vile nikushukuru wewe pamoja na maafisa na timu nzima kwa kikao ambacho nilipata fursa ya kujadiliana na nyinyi, mkanipitisha kwenye majukumu ya Jeshi letu la Kujenga Taifa, mikakati, mipango mbalimbali, mafanikio na changamoto. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Mabele, na timu yako nawashukuru sana kwa uelewa ambao mmenipatia siku ya leo. Asanteni sana. Lakini vile vile ni kupongeze na wana JKT wote kwa namna ambavyo pamoja na majukumu yenu, swala la utunzaji mazingira kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Hongereni sana. Na nimefurahi hata MC wetu wakati anatuongoza kwenye ratiba ameelezea ni namna gani Jeshi la Kujenga Taifa chini ya uongozi wako mnavyolipa swala la utunzaji mazingira kipaumbele. Naomba muendelee hivyo hivyo, muendelee kuwa mfano kwa wengine. Lakini kabla sijaendelea, nitumie nafasi hii kushukuru sana vijana wetu kwa burudani safi. Tunawashukuru. Kila ninapotembelea kamandi zetu, hata kabla Mheshimiwa Rais hajampendeza kunileta kumsaidia katika jukumu la kusimamia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nikiwa waziri wa Michezo, Utamaduni na Sanaa, majeshi yetu mlinipa heshima ya kuja kufunga mashindano ya michezo majeshini na tukakutania kule Makutupora. Ndipo niliendelea kujua ni namna gani ndani ya majeshi yetu kuna vipawa na vipaji mbalimbali, na leo hii mmeendelea kudhihirisha hilo. Hongereni sana vijana wetu kwa kuonyesha vipawa na vipaji ambavyo mmejaliwa na Mwenyezi Mungu. Muendelee hivyo hivyo kuvinoa. Ndugu maafisa, askari, vijana na watumishi, Jeshi la Kujenga Taifa limekasimiwa majukumu mengi ambayo mmekuwa mkiyatekeleza kwa weledi mkubwa na kwa maslahi mapana ya taifa letu. Miongoni mwa majukumu hayo ni malezi kwa vijana, ikiwa ni wale wa kujitolea au kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Kujenga Taifa linawajengea uzalendo na kuwapa stadi za kazi na maisha. Majukumu hayo ni makubwa na yenye umuhimu kwa taifa letu, ikizingatiwa kwamba vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa letu. Amani na utulivu wa nchi yetu unategemea sana namna ambavyo vijana hawa wanalelewa. Jeshi la Kujenga Taifa mnalo jukumu la uzalishaji mali, hususan kupitia shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, SUMA JKT. Shirika hili limekuwa likifanya kazi nzuri hasa katika sekta ya ujenzi na kilimo. Jeshi la Kujenga Taifa pia kupitia kampuni zake tanzu linajishughulisha na utoaji huduma mbalimbali hapa nchini, na tumepata fursa ya kupata maelezo ya kina kwa kila kampuni ambayo iko chini ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tumepeana maelekezo wakati wa mjadala huo. Ni matumaini yangu kwamba maelekezo hayo mtayafanyia kazi. SUMA JKT limeshiriki katika miradi mikubwa ya kimkakati inayoliletea sifa taifa, ikiwemo ujenzi wa Ikulu Chamwino Dodoma na miradi mingi mikubwa. Nitumie nafasi hii niwapongeze sana kwa kazi kubwa hii nzuri. Kwa upande wa kilimo cha kimkakati huko Chita na Mngeta ni cha kutilia mkazo. Endapo miundombinu ya umwagiliaji itakamilika na ushauri wa kitaalamu ukafuatwa, nina uhakika mashamba haya yatakuwa na tija na mchango mkubwa katika kulihakikishia taifa usalama wa chakula na upatikanaji wa mbegu bora. Na nimefurahi kwenye burudani ya vijana wetu walioimba taarabu na kutoa burudani, wamesisitiza mambo haya.
Mambo makubwa mawili ambayo kitengo cha uzalishaji mali upande wa sekta ya kilimo kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, tunajivunia kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya mkakati wa nchi yetu wa uzalishaji chakula ili kuisaidia taifa letu na swala la usalama wa chakula kwa maana ya kuzalisha chakula cha kujitosheleza, lakini sambamba na hili kuzalisha mbegu bora ili kuwapatia wakulima wetu. Kuna fursa nyingi nchini ambazo endapo zitatumiwa ipasavyo zinaweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa vijana wanaofuzu JKT na taifa kwa ujumla. Ili vijana hawa wakalete mabadiliko ya kiuchumi, lazima JKT, wizara na wadau wengine tushirikiane na kubuni mkakati wa kusaidia idadi kubwa ya vijana wanaomaliza miaka miwili ya kujitolea. Tujitahidi na kuhakikisha wanajiajiri au kuajiriwa. Tumeanza na kilimo, naomba tufunguke zaidi, mfano viwanda vidogo vidogo, usindikaji wa mazao ya kilimo kupitia ufundi stadi ama ujuzi wanaokuwa wamepata vijana hawa kwa kipindi cha miaka miwili ambapo wanakuwa kwenye mafunzo chini ya jeshi letu la kujenga taifa. Lakini kwenye kikao cha ndani na mikakati na mipango ya jeshi letu la kujenga taifa, nimejionea ni namna gani kazi hii nzuri inafanyika na tumepeana maelekezo namna tunavyoweza kuongeza wigo ili kuweza kusaidia vijana hawa wanapofuzu na kupata ujuzi na ufundi stadi, basi kadri inavyowezekana tuweze kutengeneza wigo na kuongeza wigo wa uzalishaji ili tuweze kuwachukua wengi kadri inavyowezekana. Ndugu maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma, eneo jingine ni la vipaji. Kama nilivyosema, katika kusanyiko kubwa la vijana kuna vipaji lukuki katika nyanja mbalimbali kama vile michezo na sanaa. Tupanue mawazo yetu katika kuibua vipaji ambavyo vitaliletea taifa letu heshima, hasa katika eneo la michezo na sanaa mbalimbali. Jeshi letu bado ni taasisi ambayo ina nidhamu ya hali ya juu, pamoja na uzalendo na ufundi stadi ambao vijana hawa wanajengewa uwezo, basi iwe pamoja na kuvumbua vipaji ambavyo vikitumika vyema vinaweza kuleta tija kwa vijana hawa na kwa taifa kwa ujumla. Tofauti na hali ilivyo sasa ambapo wengi wana mtizamo wa kuajiriwa katika majeshi yetu peke yake, na wakati vipo vipaji kama tulivyoona na mikakati mingine ambayo nimeelekeza ifanyike ili iweze kuwasaidia vijana hawa. Ni matarajio yangu kuiona Jeshi la Kujenga Taifa inayotekeleza majukumu yake kwa weledi, kujituma na kwa ufanisi. Simamieni vyema mikakati na malengo mliojiwekea kama mlivyowasilisha, na ongezeni ubunifu tuweze kutimiza malengo tuliyojiwekea. Kwa upande wangu, mtarajie ushirikiano mkubwa kwa kutambua Jeshi letu la Kujenga Taifa ni jeshi la kimkakati ambao taifa letu linalitegemea. Ninatarajia kutumia taaluma na uzoefu wangu katika masuala ya uchumi na masoko kulisaidia Jeshi la Kujenga Taifa kusonga mbele kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu, na hatimaye kufikia malengo ya jeshi letu la kujenga taifa. Wakati wote ofisi yangu itakuwa wazi kutoa msaada utakaohitajika ili JKT iweze kutimiza malengo yake. Kwa kumalizia, napenda kufikisha kwenu salamu za Rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuwa anatambua mchango mkubwa unaotolewa na jeshi letu la kujenga taifa kwa malezi ya vijana na katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuunga mkono dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mwisho, Napenda kukiri kuwa ninazitambua baadhi ya changamoto zenu ambazo mmenitajia, na kadri tutakavyokuwa tunakwenda na kadri hali itakavyoruhusu, Meja Jenerali Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia na Jenerali Jacob Mkunda, mkuu wa majeshi, niwahakikishie nitawapa ushirikiano wa asilimia zote ili kuhakikisha majeshi yetu ikiwemo kamandi ya kujenga Jeshi la Kujenga Taifa tunaendelea vyema katika kuhakikisha mnakuwa na mafanikio zaidi katika mipango na mikakati ambayo mnaisimamia. Baada ya kusema hayo, na kwa umuhimu huo, nitaendelea kuwa karibu na nyinyi, nitaendelea kuwatembelea zaidi na zaidi. Ninajua mkifanya vizuri, taifa letu la Tanzania linakuwa limefanya vizuri, kwa sababu Jeshi la Kujenga Taifa ni jeshi la kimkakati. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, umetazama ziara nzima ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Hapa ni makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo ni ziara yake ya kwanza tangu alipoteuliwa na kuapishwa kushika nafasi ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mambo mengi yamejiri, lakini kikubwa kama dondoo, palikuwa na briefing huko ndani na mambo mengine yaliendelea. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri alipata wasaa wa kuzungumza na maafisa jenerali pamoja na maafisa askari pamoja na watumishi wa umma, ambapo amezungumza mengi na kutoa maelekezo kama ulivyoona kwenye hiyo video. Nyuma ya kamera ni director wangu Lazarus Masanja, mimi naitwa Peter Luse. Fuatilia Ulinzi Channel upande wa mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.moderns.go.tz. Usisahau kusubscribe Ulinzi Channel.